Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Hakika huu ni wakati mwingine mwema wa kumpendeza Mungu ambaye tumepata neema ya kukutana. Mungu ninayeongelea habari zake ni Mungu mwema, Mungu anayekupenda, Mungu anayekuwazia mawazo mazuri. Yeye ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Ndio maana kila siku anakufundisha neno lake, makusudi upate kujua ni nini zilizo haki zako na hivyo uweze kudai. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 16, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba kumbe tunapaswa kuishi maisha ya utakatifu kwa sababu yeye Mungu Baba yetu, yeye ni mtakatifu. Nafahamu hivi ya kwamba maadamu tumemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi tumefanyika watoto wa Mungu. Na kwa sababu tumefanyika watoto wa Mungu, moja kwa moja tunatakiwa tuionyeshe ile asili ya upya ambayo tumeipokea, yaani asili ya kufanana na Baba yetu wa mbinguni. Na ndiyo maana yeye anatuambia kwa sababu yeye ni mtakatifu, vivyo hivyo na sisi inatupasa kuishi maisha matakatifu. Sasa tunapoongelea utakatifu, tunaongelea nini haswa? Kwa ninavyoweza kuelezea ni kwamba utakatifu unaonyesha hali ya kuwa safi kiroho, hali ya kutokuwa na mawaa, yani kutokuwa na uchafu, kutokuwa na dhambi ndani yake. Mungu wetu hana dhambi. Mungu wetu haishi maisha ya dhambi. Mungu wetu hana uchafu wa namna yote unaofanania au kuhusianishwa na dhambi. Na kwa sababu yeye ni mtakatifu, hajihusianishi na dhambi. Vivyo hivyo sisi kama watoto wake, mimi na wewe kama watoto wa huyu Mungu, tunapaswa kuishi maisha ya utakatifu. Ni muhimu kuelewa ya kwamba tunapoongelea utakatifu ni sifa ambayo inamtofautisha Mungu wetu na miungu mingine yoyote. Miungu mingine yote sio miungu mitakatifu. Ni miungu kwa sababu inaheshimiwa na watu, kwa sababu inaabudiwa na watu, lakini sio miungu watakatifu. Ila ni Mungu wetu pekee ndiye anayebeba sifa hii, kuwa mtakatifu. Na ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo, sifa yake inayotajwa katika utakatifu ni kwamba sio tu neno mtakatifu mara moja, bali neno linasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hii ni kuonyesha ya kwamba utakatifu wa Mungu wetu ni utakatifu uliotukuka. Sio tu kana kwamba yeye hajihusianishi na dhambi, lakini hata kwake haitajwi dhambi. Yeye ni Mungu mwema, Mungu mzuri, Mungu mtakatifu. Na kwa sababu mimi na wewe tumeingia katika familia hii ya kiungu, mimi na wewe tumemwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, moja kwa moja hiyo inatupa sisi wajibu au jukumu la kutakiwa kuishi maisha matakatifu, kwa sababu sisi ni wawakilishi wa huyo Mungu katika maisha ya hapa duniani. Watu wanavyotuona sisi wanamuona Mungu tunayemwamini. Watu wakituona tunaishi maisha matakatifu, moja kwa moja nao wanaweza wakamuona huyu Mungu mtakatifu ambaye sisi tunamwamini. Ndugu mpendwa, ni muhimu kuelewa jambo hili ya kwamba utakatifu ni swala la maamuzi, si swala la hisia. Sio karama ya kwamba unapewa uishi maisha ya utakatifu na wengine hawajapewa. Hapana, maisha ya utakatifu yanatokana na maamuzi. Pale unapoamua wewe mwenyewe ya kwamba hivi mimi sitajihusisha na dhambi kwa kadri inavyowezekana, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu mimi nitaishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kufuata neno la Mungu. Hayo ndiyo maisha matakatifu tunaongelea. Maisha matakatifu ni kitu ambacho kinawezekana. Biblia inatuonyesha kwa Yesu alipokuwepo duniani aliweza kuishi maisha matakatifu. Na kwa sababu Yesu ndiyo mfano wetu, yeye ndiyo role model wetu katika wokovu, hiyo ina maana hata sisi kwa msaada wa Roho wa Mungu tunaweza tukaishi maisha matakatifu. Kwa hiyo hii iwe dhamira yako kuanzia sasa, ya kwamba kwa vile tunamwamini, tunamtumikia Mungu mtakatifu, basi mimi na wewe tunapaswa kuishi maisha matakatifu, maana ndivyo Baba yetu wa mbinguni alivyoelekeza. Na kutakia uwe na siku njema yenye baraka tele. Kumbuka, ni muhimu kuishi maisha matakatifu. Mungu akubariki.